Watu wangu, karibuni sana. Guys, mambo zingine zinakuanga very very difficult. Mnaona huyu mzee ako hapa, huyu mzee juzi tu amepatwa pale kwa cave. It's like a cave, but siwezi sema ni it's like a street, si street, but sasa huyu mzee alikuwa, hata mkimwangalia venye amekaa, alikuwa anakaa chokola kabisa, alikuwa anakula chakula chafu, alikuwa anakaa mahali kuna baridi, but mtu mmoja akamuona, aka reach out kwa watu wenye wako na uwezo na wakamsaidia. Huyu mzee alipewa a fully furnished house, yani nyumba iko na kila kitu, kitanda, yani a smart house. But acheni niwaambie, the sad thing ni ati imagine huyu mzee after kufanyiwa hivyo, kuoshwa, kunyolewa hizo manywele, saizi hayuko tena, ametuacha. Imagine. So najaribu kujiuliza ni nini sababu inaweza kuwa imesababisha hiyo kitu. Watu wengine wanasema kuwa it might be the weather change, the environment change. Na pia huyu mzee, watu wengine wanasema maybe ati ni kuadapt, maybe ile kuadapt ndio ilileta shida, cause yani ametoka kwa ile uchafu takataka, saizi sasa amekuja mahali pengine anakula vizuri, anavaa vizuri, maybe ni hiyo. Watu wengine wanasema maybe it's the excitement, maybe alipata ile excitement mingi sana, akafurahia sana na akafanya nini, akapata hiyo, yani it's like something like stroke, pressure inapanda. And watu wengine pia wako na maoni mingi ati like, oh, maybe alirogwa. Mi huwa siamini na urogi, huwa naongea mambo sana cause mi naongeanga tu chenye watu wanasema. By then nitawapeleka moja kwa moja mpaka maoni za watu muone. So watu wengine wanasema maybe ni uchawi, maybe alirogwa akae hapo aishi hapo, ile time atatoka hapo, yani anakufa. You never know. And for me pia mimi kwangu mi nafikiria maybe it's excitement. Maybe alifurahia sana, alafu maybe pressure ikapanda kulingana na mahali pia alikuwa anaishi, ile baridi ilikuwa imepigia kwa mwili, alafu akafanya nini, akakufa. Hii imenikumbusha kuna wimbo ya Muigai wa Njoroge, anaibanga about vijana wawili. Hawa vijana hata si wawili, vijana sijui walikuwa wangapi, but hawa vijana walikuanga wanacheza mahali kuna mto yani. Kuna mama mmoja alikuwa anapita hapo, akaona watoto wengine wanacheza, lakini huyu kijana hachezi, so akamhurumia, akaangalia huyo kijana akamhurumia sana. So huyu mama akamwekelea mikono, akaanza kumwombea, akamwombea, akamwombea, kijana akaanza kuona. Venye huyo kijana aliona, imagine alikimbia akaenda akanyonga wale watoto wengine na wakakufa. So maybe siwezi sema ati Mungu alimuumba akae pale ama aishi pale, hapana. There is no situation that is permanent, lazima tukue tuna change na venye kunaenda, venye mambo inaenda. But it's really really sad ile time mtu amepata baraka zake, ile time at least amepata vitu poa, amepata nyumba poa, amepata that life poa. Ametoka kwa ile life alikuwa life ya umaskini, life ya hata sijui hata niseme ni umaskini ama ni nini, cause huyu ni kama chokola. Yani ukiangalia situation yake ilikuwa situation mbaya kabisa, but pale ni kama alikuwa ametosheka. Yani ni kama alikuwa ameishi pale kwa miaka mingi, hata ukiangalia venye anakaa, yani ni kama alikuwa amekaa mahali pale. But imagine huyu mzee, hata mimi sidhani sasa nasikia kuna El Nino, nasikia tu sijui, nasikia na watu maybe hata hii mvua maybe ingekuja imemalizia pale, you never know. Yeah, but mi huwa naamini kifo ya Mungu, kifo ya mtu ikifika imefika, yani. Unajua sisi wote tumeumbwa na Mungu na kuna njia tofauti tofauti zenye zitatutoa kwa hii dunia. Wengine mtu anaanguka na gari, wengine wanaanguka, mtu anaanguka tu kwa bathroom anakufa, mwingine mambo mingi, maugonjwa, ukimwi, wengine wako na kansa, wengine mtu tu analala na asiamke. So Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Acheni niwapeleke moja kwa moja tuone venye watu, unajua watu wako na maoni mengi sana. Acheni tuone maoni za watu.
Maybe the body wasn't able to adapt. I blame those who removed him from his comfort zone. See now what you have caused. Akasema rest in peace. Mwingine amesema destiny takes its course. Mwingine amesema to me I would blame withdrawal syndrome. It kills this fast. I relate this, most guys from street die if rehabilitation is too quick. Mwingine amesema siku yako ikifika imefika, hakunanga story mob. Mwingine amesema hizo story za anga the body failed to adapt ni na zengzeng. Yes, kuna trauma but it can hardly cause death. Mwingine amesema this reminds me of a great friend whom survived his crime in Kiambu County, but when his mom took him to Europe, alikaa 4 years akadedi. I realized that guy God amesema guy God keeps his people safe in such places, but wakitolewa wanabaki soro bila God. In sudden changes of environment and the body lacking to adapt fast. It's not the first case. This is a third case I have witnessed. Mwingine amesema guy arekire kwenda gwake, God did his will. Mwingine amesema I'm not being funny, but removing him from what he had come his natural habitat could have been the problem. Aha, mwingine amesema maybe he was destined to experience some little heaven. He's now on earth before dying. Aha, mwingine amesema the body was unable to adapt, wangempeleka hosi before shifting him to a new environment. Sure. Ai, huyo ameongea, huyo ameongea sure kabisa, huyo namsupport. Maybe he was destined to experience some little environment. Aha. Oh my God, watu wako na maoni mingi tofauti tofauti. Yeah guys, but hey, Mungu tu akumbuke watu wake, cause imagine after kupata maybe kitu yenye unakuanga yani umetamani kabisa kwa hii life, ha? Alafu tena unapata mtu kama huyo sasa ashakufa. It's a really really sad thing. So guys, kuwe na wakati mwema. Poleni niko na homa, nawapenda sana and take care. Bye bye.